Rais Samia Suluhu Hassan amemwelekeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuongeza saa 24 za uokoaji katika jengo lililoporomoka eneo la Kariakoo. Rais Samia ametoa maelekezo hayo wakati akizungumza kwa njia ya simu na Majaliwa kuhusiana na zoezi la uokoaji na kusema, na nukuu, "Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatambua utaratibu wa uokoaji una muda maalum wa saa 72 mpaka kusitisha zoezi hilo. Binafsi nina matumaini kwa Mwenyezi Mungu anaweza akatenda miujiza yake na kuweza kuwanusuru ndugu zetu wengine ambao bado wamenasa kwenye jengo hilo. Ninakupa maelekezo ya kutositisha zoezi la uokoaji na kuongeza muda wa saa 24 zaidi ili kuwapambania ndugu zetu ambao tunaamini bado wako hai." Aidha, Rais Samia ameongeza kwa kusema, kwa vikosi vyetu vyote na wananchi wote wanaopambana kuokoa maisha ya ndugu zetu katika zoezi hilo, ninaomba ufikishe salamu zangu na uwaeleze kuwa natambua na ninawathamini sana. Wameonyesha utu, uzalendo mkubwa na uchapakazi wa hali ya juu sana. Hivyo nawatia moyo na kuwapa nguvu ya kuendelea kuwapambania ndugu zetu, kwani ninyi ni mashujaa wa taifa letu. Rais Samia amewaombea kwa Mungu awalinde na kuwapa nguvu muda wote wakiwa wanatekeleza jukumu hilo kubwa na la kizalendo. Kwa upande mwingine, Rais Samia amewasihi wananchi, ndugu, jamaa kuendelea kuwa na subira na kama taifa kuendelea kuwaombea ndugu zetu na wapiganaji wetu ili tufanikishe zoezi hili kwa mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba utufanyie wepesi kwenye zoezi hili. Amin. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Sharifa B. Nyanga. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Ismail Kawambwa. Endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X Daily News, HabariLeo_TZ, pia SpotiLeo. TSN ni zaidi ya habari.